Managing your cravings, how you can manage your cravings, manage your cravings. Ibada yetu inaanza saa 2:30 na maombi, saa 3 inaendelea. Ni vizuri Jumapili na wewe unakaa mtu umejipanga, kwa sababu ukichelewa kanisa ni kama hujajipanga the whole week, ni kama imekuwa accident. So also it's good to be planned, know that the service begins at 8:30 there. Momentarily we don't have Bible studies, the maturity classes, but we will be beginning in the course of the year. Please plan yourself well and allow God to give you the grace to be here in time. And recently since I came on, nimeona absenteeism ni kubwa. Inamaanisha watu hawachukui serious mambo ya kanisa, wamechukua serious mambo mengine. So nawaomba Mungu atusaidie tupunguze absenteeism. Be a blessing to somebody, invite somebody, encourage somebody to avoid commitments on Sunday and be in church. If they are not in church, where are they? You need to ask yourself that question. Kama wako kanisani, wako wapi? Ile baraka unapokea, wanaipokea kweli? So naomba Mungu atusaidie. Hii wiki pia tulikuwa na wakati mzuri hapa. Golbi alituletea wazazi wake tukalipa dowry and he's ready to get married. Can you stand up, Golbi? Because you paid dowry. He is ready to get married. I want to ask you that you support him, help him. Golbi is a simple man, is not complex. Blessed is she. Kaa chini mzee. So naomba mumsaidie na msimame na yeye na Mungu awabariki. Sijui kama tuko na wageni kwa ibada, kama ni mara yako ya kwanza umeshiriki pamoja nasi, tungetaka tukufurahie kabla niweze kuendelea. Do you have any visitor in the house? I can really appreciate if you show me by lifting up your hand. Any visitor? We are all, oh, kuna dada hapa mrembo kabisa, mpigie makofi huyu dada. Asante sana kwa kuja. Kuna mwingine mahali? Kama hakuna, dada tunakufurahia. Ibada ikiisha, tafadhali usiwe na haraka, tungetaka tukujue zaidi nasi utujue ili tuweze kuwa jamii moja. As I was saying last week, I was sharing about managing our cravings. And I've come to realize that people are described by what they crave. Watu wanapenda vitu mpaka wanakuja kuitwa hizo vitu ambazo wanapenda. Sasa kama sasa mtu akipenda chakula sana, amepewa jina ya kuitwa aje? Mlavi, si ndio? Heavy eater. Malimali anasema ni heavy eater. People are known by what they crave. If you crave God so much, people will say you are a godly man or woman. So your cravings as a way of branding you. What you crave can give you a brand. Kama wewe ni mtu upendi chakula sana, unakuwa mkonde mpaka watu wanaanza kusema jina yako ni mkonde tu. Aha. Kama wewe ni mtu ambaye makelele mingi, umbwa umbwa hivi unabweka bweka, unaitwa mukobie keusie sese kwenye kukoga busaigo. Itabu ati you are branded by what you do more or what you crave more. So your cravings have a way of making you. If you are somebody who is complaining all a lot, you become a grumbler. Yaani wewe ni mtu wa manungunikaji. Unapenda kunungunika. Unapenda manunguniko, manunguniko. You brand yourself what you always are, what you behave. That is what you brand yourself. You brand yourself what you are. And that brand can give you a shape, can give you a name, because that's what you are. I want to thank God that last week I was able to show you some ways that we can become cravers of the Word of God. We can crave the Word. Yaani tunaweza kuwa watu ambao tamaa yetu ni neno. Biblia inasema Miongoni mwa wana wa Israeli wakisafiri, kuna watu ambao tamaa yao ilikuwa juu zaidi. So mimi naomba ya kwamba miongoni mwetu pawe na watu ambao njaa yao ya kupenda Mungu iko juu zaidi. Njaa yako ya kupenda Mungu haiko kawaida. You can be found in the house of the Lord when everybody else is not there. You find yourself you are there because your strong desire is to know God more. Your strong desire is to become more like God, and that becomes part of your life. So leo kwa mapenzi ya Mungu na neema ya Bwana, ningetaka tuendelee na hiyo. I call it part 2 of what I began, cravings. But I have given today's title a different thing. I don't know what was your craving this week? Did you crave for anything? Unajua wajawazito wana crave vitu mbalimbali, lakini hii sijui kama wewe uli crave chochote. What was your craving? Can you ask your neighbor what was your craving in this month of November? We are craving for the word. Did you crave for anything this week? Muulize kwa niaba yangu. Any word? No, many of us, hebu muulize wewe ulikula, ulicrave neno? Kama ulicrave, do you have any fast of the week? Any fast of the week? It is very bad if you are a believer and you finish the week without craving the word. Hauna hata fast moja. It is ungodly. It makes you a worse believer because you didn't let God guide you, because the word of God will be our guide this month. So November is our month of craving the word, yani kutamani neno, soma neno, sikiza neno, imba neno, memorize the word, and that is the best way to live this month and have the best returns. So I hope you came with your Bible. Did you carry your Bible today? I reminded you last week to carry your Bible. If you have your Bible, can you lift it up like the mine? Carry your Bible. Carry your Bible. Very few Bible, hard copies. And I want hard copies more because phones, I realize phones are very tempting. When you open the phone, you find yourself going to TikTok instead of going to the word. So carry the hard word. Beba neno. Hebu tusimame juu na tuinue neno hili juu. Useme, this is my Bible. Do you have your Bible? You can't crave what you don't have. You must crave what you have. It is amazing that people don't carry their Bibles. They walk without. If you go to my car, you find both a phone and the Bible. They are always there. I want the Bible to be everywhere so that when God speaks to me and I find I don't have my phone, I'll have a hard copy. I love big Bibles like this. I don't want the Gideons because sometimes you get embarrassed carrying it and you keep it in the pocket. So I have the Gideons, the small one and the big one and these ones. Okay, can we say, this is my Bible? I do what it says I can do. I am going to learn how to be what it says I can be. Today I will learn more of the Word of God. The indescribable, never-ending, living Word of God. I will never be the same again today. Can you declare again? I will never be the same again. I want my friend to give us Matthew chapter 6. Tupatie kwa Kiswahili. Mathayo 6, tutaanza kusoma mstari wa 30, tuendelee mpaka 36. If you can open for us Matthew chapter 6, that is going to be our reading today. And I want to pray that the word of God, if you have your Bible, you can as well open and read along. Tusome pamoja, whatever translation you have, so that we can work together. Sometimes, technology is deception. Someone can adulterate the word of God and bring it here. So ni vizuri wakati tunasoma hapa juu, pia tunasoma. Nimesema verse 30. Okay. Tusome pamoja. Ikiwa basi Mungu ulivika hivyo jani la shambani ambalo leo liko na kesho latupwa motoni, je, si atawafanyia nyinyi zaidi, enyi watu wenye imani haba? Mstari wa 31. Basi msiwe na wasiwasi, tutakula nini? Tutakunywa nini? Tutavaa nini? Tuendelee. Maana hayo yote yanahangaikiwa na watu wasiomjua Mungu. Baba yenu wa mbinguni anajua kwamba mnahitaji vitu hivyo vyote. 33. Bali shughulikeni kwanza juu ya ufalme wa Mungu na matakwa yake, na hayo yote mtapewa kwa ziada. Tusome tena hiyo. I want us to be in that three. Let's read again. Tusome kwa nguvu. Bali shughulikeni kwanza juu ya ufalme wa Mungu na matakwa yake, na hayo yote mtapewa kwa ziada. Verse 34. Basi msiwe na wasiwasi juu ya kesho, kesho inayo yake. Matatizo ya siku moja yanawatosheni kwa siku hiyo. Imeisha? Oh, that's fine. If that is it, that's okay. Father, we bless you because of your word. And I'm here as your servant and your vessel. As we interact with your word, I pray that the supernatural power will carry us and let us hear you, O God. I pray that, Lord, I will not stand on my own, but I pray that the heavens will back me up so that every man, every woman, every young and old person in this assembly will experience you in a special way. Bless us today, and may you have your way. In Jesus' name we pray.